TBC.
Serikali imewataka wananchi kutoa ushirikiano utakaowezesha upatikanaji wa ushahidi dhidi ya vitendo vya udhalilishaji vinavyofanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini ili wahusika waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Kauli hiyo imetolewa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe alipokuwa akijibu maswali bungeni kuhusiana na kuongezeka kwa vitendo hivyo vya udhalilishaji dhidi licha ya serikali kufanya jitihada kubwa za kukabiliana navyo.
Mheshimiwa mbunge yeye anaona adhabu ya gereza haitoshi, hata kwenda jela maisha haitoshi, ila anataka vile vile wahasiwe. Mheshimiwa Naibu Spika, siwezi kuwa najibu mimi hapa kwa sababu hili ndio bunge linalotunga sheria za nchi. Mimi ningeomba tu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge aje na hilo wazo liletwe mbele ya bunge hapa. Ni nyie mtakaopitisha wanaume wahasiwe wanaokuta na hilo tatizo au la, lakini sio serikali kuja na shauri hilo. Lakini pili, anataka kujua statistics, kujua ukubwa wa tatizo hili. Naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tatizo la kubaka na kulawiti nchi hii sasa hivi limefikia mahali pabaya, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, ukichukua takwimu za miaka mitatu minne iliyopita, tuna matukio 19 kila siku ya Mungu ya kubaka na kulawiti. Na hayo matukio 19 kila siku ya Mungu ni yale ambayo yanaripotiwa. Sasa si ajabu yakawa mara tatu ya hapo yale ambayo yanapita bila kuripotiwa na kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo hili tatizo kubwa, waheshimiwa wabunge, lazima tushirikiane. Kati ya mwezi Januari mpaka mwezi Machi mwaka huu tu, nimepata taarifa hapa kwamba tuna mashauri 2031 miezi mitatu tu mwaka huu 2031, na mpaka sasa naipongeza mahakama kwamba pamoja na uchache wao wameweza kuzikamilisha kesi 111, watuhumiwa 96 wamefungwa, watuhumiwa 18 wameachiwa huru kwa kukosa ushahidi, lakini kesi bado 1920 kwa miezi mitatu bado hazijakamilika. Hiyo ndio changamoto tulionayo ambayo naona waheshimiwa wabunge wote ni kazi yetu kuweza kuitatua.
Kwa